Mahubiri kwa dakika chache hizi ambazo zimesalia, alafu tuone inakuwa namna gani. Katasi Emmanuel langu jina, niko naye mchungaji Chesosi hapa hivi, tunazidi kunyakua baraka zake tukizidi kusonga mbele. Mchungaji, karibu.
Asante. Basi wapendwa, tumeitwa na Mwenyezi Mungu kuhubiri injili ya kweli. Na kitu ambacho ningependa kusema ni vizuri tutambue injili ya kweli. Na leo ningependa kuangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 kifungu cha kwanza mpaka cha 5. Ni vizuri kujua ya kwamba kitabu cha Wakorintho kiliandikiwa nani na kiliandikwa kwa makusudi gani. Paulo alipoanza kuhubiri alienda mji wa Corinth. Corinth ni mji ambao ulikuwa umejulikana kwa maovu. Hata Balshaza anaitwa nani?
Belshaza.
Belshaza Egong. Yeye angepatikana kule Corinth. Kwa sababu Corinth ilijulikana kwa maovu mengi na hata tendo la ulawiti ilikuwa Corinth. In fact, wakikuita "I want to Corinthianize you" ni kumaanisha nilitaka kufanya uzinzi na wewe. Hapo ndio Paulo alihubiri na akaanzisha kanisa. Na baada ya Paulo kuanzisha kanisa, Paulo akafukuzwa kwa sababu ya watu kumdhulumu na kumpersecute. Ikabidi Paulo atoke. Na alipoenda kule Efeso akasikia habari ya kanisa la Korintho na akasikia kwamba kumekuwa na migawanyiko. Ni kama vile kanisa ya sasa ina migawanyiko. Kumekuwa na migawanyiko, watu wamegawanyikia cheo na vikundi. Wengine wakasema hawa ni wa Paulo, wengine wakasema hao ni wa Petro, na wengine wakasema ya kwamba hawa ni wa Apollos, kwa sababu Apollos alijua kuongea. Paulo alikuwa msomi mkubwa, Petro alikuwa mwanafunzi wa kwanza, na watu wakagawanyika, watu wakapelekana kesini makotini. Ni kama vile siku hizi katika kanisa kuna kesi nyingi kwa sababu ya mali ya kanisa na kwa sababu ya kutafuta vyeo. Watu wakapelekana kesini kwa mahakama za kidunia. Ndio Paulo akawaambia, nyinyi mnastahili kuhukumu dunia. Basi injili ikaharibika na watu wakagombana kuhusu vyakula na vitu vingine. Lakini Paulo katika injili hii anaandikia wao akiwarekebisha na akiwaeleza injili ya kweli. Leo nataka nihubiri katika studio hii ya
CN Radio, ECN.
ECN Radio. Hapa ndio pahali ambapo ndugu yangu Abel alisomea na akapata ustadi mwingi ambaye anatusaidia kule, Abel Kiptekwei. Nakumbuka alisomea hapa na ndugu Katasi amesomea, na hapa ni pahali ambapo watangazaji, hapa ni karakana ya kutengeneza watangazaji.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru kuweza kuwa pamoja na wao hapa. Nataka kuhubiri kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo nikiwa na ndugu Katasi, na hata ikinikumbusha nikihubiri kule St. Mark's Milima miaka za zamani. Kichwa cha mahubiri yangu ni sifa ya injili ya kweli. Nimewaambia kuhusu injili ambaye ni prosperity gospel, lakini nataka niwaambie kuhusu sifa ya injili ya kweli. Jambo la kwanza, injili ya kweli inatoka kwa Mungu Baba. Changamoto ya injili ya ufanisi ni ya kwamba wanaangalia sana mhubiri ambaye anahubiri, wakasahau injili ya kweli inatoka kwa Mungu. Sio mavazi yangu kama mhubiri, sio nguo ya milioni kadhaa, sio gari yangu ndio inahubiri injili. Injili inahubiriwa kupitia kwa neno la Mungu. Na injili ya kweli inatoka sio kwa ufanisi kama Paulo anasema, sio kwa ustadi wa mhubiri, lakini kutoka kwa ushuhuda wa Mungu. Mungu aliyejifunua kupitia kwa uumbaji wake na pia kupitia kwa neno lake. Alijifunua kupitia kwa mitume na manabii. Na injili ya kweli inatoka kwa Mungu, haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa ufanisi, haitoki kwa mafunzo ambaye inatoka kule Western, haitoki popote, inatoka kwa Mungu Baba. Sifa ya kwanza ya injili ya kweli inatoka kwa Mungu Baba. Sifa ya pili ya injili ya kweli inahubiri kuhusu Yesu Kristo, vile aliishi kabla, the pre-existent Christ. Yeye hapo mwanzo kulikuwa na neno, nayo neno ilikuwa na Mungu, nayo neno ilikuwa Mungu. Akazaliwa through the virgin birth. Alizaliwa bila kuhusisha mwanaume, kwa hivyo hakuzaliwa na dhambi ya asili. Injili ya kweli inaelezea kuhusu the virgin birth of Jesus Christ. Number two, it tells of the virtuous life of Christ. Aliishi bila dhambi, na Biblia inasema popote alikwenda alitenda mema, na hata leo bado anatenda mema. Anaponya wagonjwa, anawafungua wale waliofungwa na minyororo ya shetani ya dhambi. He lived a virtuous life. Injili ya kweli inaongea kuhusu a vicarious sacrifice of Christ, yaani Kristo katika kifo chake msalabani alikufa kifo cha aibu ili mimi nipokee wokovu. Sio utajiri, nipokee wokovu, ndio utajiri wa kwanza. Alafu mambo haya mengine yanazidishiwa. Biblia inasema katika hii dunia mtakuwa na shida. Katika kitabu cha Yohana 16:33, in this world you will have trouble, but be of good cheer, for I have overcome the world. Katika kifo chake msalabani, jambo la kwanza tulipata nguvu ya msamaha wa dhambi. Injili ya Kristo na injili ya kweli inahubiri kuhusu msamaha wa dhambi kupitia kwa msalaba wa Yesu Kristo. Jambo la pili, injili ya kweli inasema kwenye msalaba wa Yesu Kristo tumepata nguvu ya utakaso, tunatakaswa. Kuna nguvu ya maombi, tukiomba tunajibiwa. Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Kwenye injili ya kweli tunahubiri ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka, na kupitia kwa kifo chake msalabani na kupigwa kwake tunapokea uponyaji, lakini zaidi uponyaji wa kiroho ambaye tunapata msamaha wa dhambi. Jambo la mwisho, injili ya kweli. Nimesema ya kwanza, the source is God. Number two, the subject matter is Christ. Number three, the sensitivity of the gospel is the Holy Spirit touches and convicts people. You don't have to manipulate people. Kuambia kujeni mbele ndio mtapokea, bebeni mkono mtapata hii. Roho Mtakatifu anaguza watu kama vile Petro alivyohubiri, na hata hakuita watu kwa altar call. Watu wakamwambia tutafanyaje? Akasema tubuni, mpokee ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka kuambia hii ndio kwa ufupi injili ya kweli. Ina kila kitu, ina wokovu wa kiroho na ina uponyaji. Kwa hivyo nawaambia wapendwa, ni vizuri wahubiri injili ya kweli, na nimesema iko na mambo matatu. The source is God. The subject matter is Christ. The sensitivity is the Holy Spirit. Ni injili ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.